Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile umeingia katika nyumba lake siku ya leo, maisha yako isibaki ya kawaida tena.
Ndio. Amen.
Wacha Bwana akapate kuyabariki na akapate kuyageuza, akapate kuwa na utukufu wake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kule shetani alikuwa amekubomoa, Mungu akujenge tena asubuhi ya leo.
Ndio. Amen.
Kule ulikuwa umefika mwisho, wacha Bwana akapate kuwa mwanzo wako.
Ndio. Amen.
Na kule ulikuwa umekosa matumaini, Bwana akaachilie matumaini mapya kutoka mjia mbinguni.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno likasema mtakapoenda kuniita na kunitafuta, hapo ndipo nitakapoonekana kwenu. Na akasema ni wale watakaonitafuta kwa bidii, wale watakaonitafuta kwa mioyo yao yote.
Amen. Amen. Amen.
Hao ndio wale watu watakaoniona katika maishani mwao. Basi apewe sifa.
Amen. Amen.
Na wakati watakapoenda kuniona, nitaenda kuachilia mema yangu katika maisha yao, nitaenda kuachilia baraka zangu zikapate kuwa juu yao.
Ndio.
Basi apewe sifa.
Yes. Amen.
Hakutakuwa na tauni na hakutakuwa na laana katikati yao.
Amen.
Hakutakuwa na kuhangaika na kuteseka na kusumbuka. Maana akasema nitakuwa ni Mungu wao, nami nitakuwa ni baba yao.
Amen. Ndio. Yes.
Watakuwa ni watoto wangu, wanangu wa kike na wa kiume.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nitawapa uwezo wa kurithi katika baraka zangu.
Ndio.
Nitawapa uwezo wa kurithi katika mamlaka yangu.
Yes.
Nitawapa uwezo wa kurithi katika kibali changu.
Ndio.
Nitawapa uwezo wa kurithi katika uzima wangu.
Yes.
Nitawapa uwezo wa kurithi katika utajiri wangu.
Ndio.
Maanake Mungu ni Mungu mwenye utajiri. Basi apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake tunavyoona vyote ni kazi ya mikono yake.
Ndio.
Yeye ndiye aliumba bahari na akaumba nchi kavu.
Yes.
Yeye ndiye alifanya samaki na akafanya ndege wa angani.
Ndio.
Yeye ndiye alifanya hata wanyama porini. Yeye ndiye alifanya mimea wote.
Yes.
Basi apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hivyo akaumba mwanadamu na akampa uwezo na mamlaka wa kuvitawala vyote pale katika bustani la Edeni.
Amen.
Hivyo mahali pale nasema atawaridhisha mema wale wanaompenda, wale wanaomtafuta kwa haki na kweli, wale wanaomtafuta kwa bidii.
Ndio. Yes. Ndio.
Yeye mahali pale atawapa utajiri, maanake utajiri wa kudumu na wa kweli unatoka kwake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo ni maombi yangu, Mungu mahali pale akuridhishe baraka zake, Mungu akuridhishe amani yake.
Yes. Ndio.
Usitoke katika nyumba la Bwana vile ulivyoingia ukiwa, bali ukapata kutoka na utofauti, ukapata kutoka na anga jipya, ukapata kutoka na mbingu jipya.
Amen. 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 Amen.
Licha ya kuwa mahali pale katika hii dunia kunao mateseko na masumbuko, licha ya kuwa mahali pale kuna mapito na jangwa na kiangazi, Mungu ni yule yule wanga habadiliki.
Ndio. Yes.
Yeye anabaki kuitwa Jehova milele na milele.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakati mahali pale anapowatazama wale wanaomcha kwa haki na kweli, yeye wanga anashuka na kuachilia haki yake.
Ndio. Yes.
Mahali hakuna njia wanga anatengeneza njia.
Ndio.
Mahali hakuna maji wanga anachimbua visima vya maji.
Yes.
Mahali pale kulikuwa na vita wanga anapigana zile vita.
Ndio.
Mahali pale kulikuwa na laana na ndonga laana, na hivyo watu wake wanasafiri wakiwa salama.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo vile wamtumaini Bwana, Bwana akapate kuwa kimbilio lako, Bwana akapate kuwa ngome yako, Bwana akapate kuwa msaada wako, Bwana akapate kuwa wokovu wako, Bwana akapate kuwa ukombozi wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wacha Mungu akapate kuwa uponyaji wa mwili wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Manake wakati Mungu anapokuponya yale magonjwa yanaondoka.
Amen.
Akamwambia Suleimani, manake umenijengea nyumba langu na mahali pale umetoa zile dhabihu na zile sadaka, na umekuwa na hali ya kuniomba katika ile nyumba yenye madhabahu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Suleimani, nimekwisha kusikia maombi yako, na katika nyumba hili na katika madhabahu yangu matakatifu nitaenda kuliweka jina langu mahali pale, ili watu wangu walioitwa kwa jina langu, nikiwa na hali ya kufunga hii mvua kusiwe na mvua, nikiwa na hali ya kuachilia tauni katika nchi yao, nikiwa na hali ya kuachilia kiangazi katika nchi yao, wakiwa na hali ya kunyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, wakiwa na hali ya kuja katika nyumba langu takatifu, wakiniita nitaenda kuwaitika, wakiniomba nitaenda kuwajibu, nami nitasuka mahali pale na kuondoa tauni, nitaenda kuondoa magonjwa, nitasuka katika ile nyumba na kuondoa kiangazi, nitasuka katika ile nyumba na kuondoa laana zote zinazotesa watu wangu, kama watanyenyekesha mbele zangu na kuacha njia zao mbaya.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Katika nyumba langu niliyolichagua mahali pale na kuliweka jina langu, nitawasikia, nami nitakuja na kuwaponya na kuwasaidia, na hawatalia tena wala kuhangaika tena, maana yake ninakuwa mimi ni Mungu na baba yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Wewe siku ya leo umekimbilia katika nyumba lako, unao uponyaji katika nyumba la Bwana, unao kufunguliwa na kuokolewa, unao kukombolewa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Au utaenda kutoka mahali hapa jinsi ulivyoingia mahali hapo ukiwa, utaenda kutoka na baraka zake Mwenyezi Mungu, na usema na Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema unaenda kutoka na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Au utaenda kutoka mahali hapa jinsi ulivyoingia mahali hapo ukiwa, maisha yako itaenda kubadilika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema ya Bwana itaenda kukubeba kuanzia siku ya leo, ili ukapata kupokea ukombozi wa Bwana.
Amen. Amen.
Maanake si mapenzi ya Bwana uishi maisha ya kuhangaika, Si mapenzi ya Bwana uishi maisha ya magonjwa.
Ndio.
Si mapenzi ya Bwana mahali pale uishi maisha ya laana.
Ndio.
Si mapenzi ya Bwana mahali pale uishi maisha ya njaa na kiangazi.
Yes. Ndio.
Mungu anakutakia maisha mema usiku na mchana.
Amen.
Mungu anakuasa maisha ya baraka kila wakati.
Amen.
Mungu anakuasa ukapate kuwa na afya nzuri. Mungu anakuasa ukapate kuwa na uzima.
Amen.
Mungu anakuasa ukapate kuwa na mema juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Mungu anakuasa ukapate kuwa na utajiri.
Amen.
Mungu anakuasa ukapate kuendelea kuinuka katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo na ukapata kujihisi mahali panapostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Leo inakuanga ni ibada ya maombezi ama ni ibada ya one on one.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya. Mahali wanga tunaomba pamoja na Mungu mahali pale anatenda.
Amen.
Mungu mahali pale anajitukuza.
Ndio.
Mungu mahali pale anajidhihirisha.
Yes. Ndio.
Mungu mahali pale anaitwa Jehova.
Yes.
Maana yake wanapomuita kwa haki na kweli wanga anashuka na kutenda makuu na hata maajabu katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Amen.
Na vile umemwabudu asubuhi ya leo, your life cannot be the same again.
Amen. Amen.
Maisha yako inaenda kubadilika, ikapata kuwa ni maisha ya baraka.
Amen.
Mimi nimeona huyo Mungu akibadilisha, nimeona huyo Mungu akibariki, nimeona huyo Mungu akiinua, nimeona huyo Mungu mahali pale akiponya, nimeona huyo Mungu akiinua watumishi wake wanaomlilia kwa haki na kweli.
Amen. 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 Amen.
Daudi anasema alikuwa ni kijana na akawa ni mzee, na kuona Mungu ameacha mwenyewe apate kuhangaika, wala watoto wake apate kwa mikate.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Jehova anakuwa pale akapata kuwasaidia.
Amen.
Mungu anakuwa pale akapata kuwaokoa. Mungu anakuwa pale akapata kuwatetea.
Amen.
Mungu anakuwa pale akapata kuwabariki.
Amen. Amen.
Mungu anakuwa mahali pale akapata kuwainua.
Amen.
Wakati wamesuka chini, Mungu anakuwa mahali pale ili akapata kuinua watakatifu wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo kabla tukapata kwenye katika anga ya maombi, naomba tukapata kusikia neno moja tu siku ya leo.
Amen. Amen.
Kwenye kitabu cha Hesabu 21. Hesabu kitabu kifungu cha Hesabu 21, kuanzia mstari mahali pale wa 8 na wa 9.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Hesabu kifungu cha 21, kuanzia mstari mahali pale wa 8 na mstari wa 9.
Amen.
Naenda kusoma tu mistari mbili peke yake, na ile mistari itaenda kuwa ni mistari ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, nifanyie nyoka ya shaba, ukaifanye juu ya mti, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Bwana akamwambia Musa, nifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa anaitazama ile nyoka ataishi.
aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba yule mwanadamu akaishi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno linazungumza kwa ajili ya wana Israeli na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Musa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati yule Mungu alipokuwa akiwatoa kule Misri, maana inasema Mungu akapitisha katika njia ya kule jangwani.
Yes. Ndio.
Jangwani nilikwambia ni mahali hakuna maji na hakuna chakula.
Yes.
Jangwani mahali hakuna matumaini, maana yake mahali pale makavu.
Ndio.
Jangwani mahali pale kuna mawe na kuna jua kali. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hiyo naye Mungu mahali pale akawa ndani ya kuongoza wana Israeli akiwatoa katika nchi ya Misri.
Amen. Ndio. Yes.
Maandiko inasema akiwatoa kule hii nchi ya Misri, Mungu akawa akiwalinda na akawa akiwalisha na akawa akiwanyesha.
Yes.
Mungu mahali pale akawa akiwapigania vita zote zilizoinuka mbele zao mahali pale, mbele ya maadui zao. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akawa kutembea kwa amani na kutembea kwa ushindi na kutembea kwa ujasiri.
Amen.
Maandiko inasema walipofika mahali pale jangwani, maana yake ile njia ilikuwa ni ndefu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wengi mahali pale wakaanza kukufa moyo, wengi mahali pale wakaanza kusuka chini, wengine mahali pale mioyo ikaanza kuinama, wengine mahali pale wakaanza kukosa matumaini, wakaona ile safari mahali pale imekuwa ndefu, ni kana kwamba mahali pale hawataingia nchi ya Kanaani, ile nchi mahali pale Mungu alikuwa amewaahidi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake kule jangwani kulikuwa na jua kali, kule jangwani kulikuwa na kiangazi, kule jangwani mahali pale hakukuwa na matumaini.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema wengi wao wakaanza kukufa moyo, wakaanza kufika mwisho mahali pale.
Amen. Mm.
Walipoanza kufika mwisho na kufa moyo, wakasahau yale matendo makubwa Mungu alikuwa amewatendea.
Ndio.
Wakasahau Mungu alikuwa mahali pale amepigania kwa Wafilisti.
Yes.
Mungu vile mahali pale alipotenda njia katikati ya bahari.
Ndio.
Mungu vile mahali pale alivyookoa katika mikono ya Farao na wale wa Misri. Bwana wapewe sifa.
Mm. Amen.
Wakaanza kunungunikia Mungu na wakamnungunikia Musa mtumishi wake.
Yes.
Wakaanza kumuuliza Musa mahali pale, kwa nini unatoa kule Misri?
Ndio.
Tukapata kuangamia mahali hapa jangwani, mahali hakuna maji na hakuna chakula. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake mioyo yao mahali pale iko na njaa, na ile maji mahali pale ilikuwa ni machungu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hakukuwa na chakula kitamu mahali pale, wakaanza kunungunika, wakaanza kumlilia Mungu na Musa mahali pale.
Ndio. Yes.
Naye Mungu akiwa mmoja mbinguni akawa na ile ya kuwaka hasira, akawakasirikia wale wana wa Israeli.
Ndio. Yes.
Hivyo alivyokasirika, maandiko inasema akaachilia nyoka za moto Zikaanza kuwauma. Na wakati zile nyoka na moto zilizokuwa zikiwauma wale wana Israeli, maandiko inasema wakawa mahali pale wakikufa, wakawa mahali pale wakawa na magonjwa, wakawa mahali pale wakiteseka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na wakati walipoanza kukufa na kuteseka, the Bible says wakaenda wakamlilia Musa tena, wakaambia Musa, tuombee kwa Mungu wako ili akapate kuondoa nyoka wa sumu wanauma watu wetu na kukufa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake tutaishia mahala pa jangwani, tutaangamia mahala pa jangwani, hii taifa itaishia mahala pa jangwani.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake wale nyoka wa sumu walikuwa wakiuma Waisraeli, wale Waisraeli mahali pale wanaua wanakufa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati walipomwambia Musa akapata kumwomba kwa Mungu, naye mwenyewe Musa akaenda akaomba kwa Mungu wake.
Ndio. Yes.
Naye Musa alipoomba Mungu, maandiko yametuambia Mungu akamwambia Musa, enda ukapate kutengeneza nyoka wa shaba, na ule nyoka ukapate kumweka juu ya mti, na itakuwa wakati nyoka wa sumu atakapowauma wale wana wa Israeli, yeyote atakayetazama ule nyoka wa shaba ataishi mahali pale, atakufa kamwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini asiyetazama ule nyoka wa shaba mahali pale atakufa, ataenda kuangamia katika ile dhambi.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa akafanya kama vile Mungu alivyokuwa anaenda kumwamuru, na akaenda akatengeneza nyoka ya shaba na akainua nyoka mbele ya Waisraeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Ikawa wakati nyoka wa sumu alipowauma wale wa Israeli, wakatazama nyoka ya shaba wakaishi mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na safari ikaendelea wakiwa salama, wakaendelea mahali pale wakiwa kwa amani, wakasonga na mbele wakiwa na nguvu mpya, wakasonga na mbele wakiwa na matumaini.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake walielekeza macho kutazama nyoka ya shaba, wakamwangalia mahali pale msalabani.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Mahali Musa alikuwa amemtundika, na mahali pale akaachilia uponyaji, akaachilia uzima, akaachilia uhai.
Ndio. Yes. Ndio.
Ile roho ya kifo ikaondoka, roho ya magonjwa ikaondoka, ile roho ya tauni ikaondoka, ile roho mahali pale ilikuwa kiangazi ikaondoka.
Yes. Amen. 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 Amen.
Maanake Musa alitengeneza nyoka ya shaba na mahali pale akaokoa wana wa Israeli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nizungumze na mtu siku ya leo ambaye mahali pale katikati ya jangwa, mahali pale kuna nyoka ya sumu, wenye wanauma maisha yake, wenye mahali pale wanapigana huduma lake, wanapigana nyumba lake, wanapigana ndoa yake, wanaopigana mahali pale na watoto wake, wakiachilia roho za magonjwa, wakiachilia mandoto machafu, wakiachilia laana, wakiachilia kiangazi, wakiachilia umasikini, wakiachilia kuonewa, wakiachilia kudharauliwa.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Nataka nikuambie siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 3:14 na 15, Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Kama vile Musa alivyoinua mahali pale nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa, ili yeyote mahali pale atakayemwamini akapata kuokoka, asije mahali pale akapotea, bali akapate kuishi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Siku ya leo mahali pale Yesu Kristo ameinuliwa, ili yeyote atakayemtazama akapata kupokea uponyaji, akapata kupokea ukombozi, akapata kupokea amani, akapata kupokea ushindi katika maisha na katika nyumba lake, hata katika huduma lake, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Yes. Ndio.
Na yeyote atakayemtazama Yesu Kristo mahali pale msalabani na kumkubali Yesu akapata katika maishani mwake, maandiko yanasema wale nyoka sumu hatamuua, wala mahali pale hatamwangamiza.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Maanake Yesu atamuokoa yule mtu. Yesu mahali pale atamponya yule mtu.
Amen. Amen.
Yesu mahali pale atamfungua yule mtu, ili akapate kuwa na maisha ya uzima, ili akapate kuwa na baraka za uzima, ili akapate kuwa na uzima, ili akapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Musa akaambiwa akapata kuinua nyoka ya shaba pale pale jangwani. Na hivyo ndivyo siku ya leo mahali pale Yesu ameinuliwa pale msalabani, ili yeyote atakayemtazama na kumpokea na kumkubali asije akafa, bali akapata kuwa na uzima wa milele, akapata kuwa na amani ya milele, akapata kuwa na baraka za milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Katika Yohana 3:14 na 15. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo ujumbe wangu ulipo siku ya leo.
Ndio.
Manake Musa aliinua nyoka ya shaba mahali pale jangwani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambapo wakati wa nyoka sumu walipouma wale wa Israeli, Israeli mahali pale hakukufa alipotazama ile nyoka ya shaba.
Ndio. Yes.
Lakini siku ya leo ni Yesu Kristo ameinuliwa na ametundikwa mahali pale msalabani, ili yeyote atakayemtazama katika magonjwa akapate kupona, atakayemtazama katika laana akapate kuondoka, yeyote atakayemtazama mahali pale katika laana za kuhangaika, mahangaiko na mateseko na masumbuko akapate kuondoka, na akapate kubaki akiwa na uzima wa milele, akapate kubaki akiwa na amani, akapate kubaki akiwa na ushindi, akapate kubaki akiendelea, akabaki mahali pale akinawiri, akabaki mahali pale akitangaza matendo ya Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake Jehova atakuwa amemuokoa, maanake Jehova atakuwa amemponya, maanake Jehova atakuwa amemsaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu anayemwamini Akapate kupokea uzima milele ndani yake.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe uzima wa milele Katika yeye.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo nikasema kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba mahali pale jangwani, hivyo ndivyo mwana wa mtu, mwana wa Adamu, atakavyoinuliwa mahali pale msalabani.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili atakayemwamini na kumpokea moyoni mwake asije akapotea, bali akapate kuwa na uzima wa milele.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapate kuwa na uponyaji wa milele.
Amen.
Akapate kuwa na amani ya milele.
Amen.
Akapate kuwa na ushindi wa milele.
Amen.
Akapata kupokea kazi ya baraka.
Amen.
Akapata kupokea ndoa ya baraka.
Amen.
Akapata kupokea mahali pale matumaini ya kuendelea katika maisha yake, ya kunawiri katika maishani mwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia wale nyoka walikuja kwa ajili ya wana Israeli hawakutii sauti ya Mungu.
Ndio.
Maanake mahali pale walimnung'unikia Mungu.
Yes.
Maanake mahali pale walimwasi Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwanadamu anapofanya dhambi, naye shetani mahali pale wanga anachukua usukani.
Yes. Ndio.
Anaanza kutorment mwanadamu.
Yes.
Anaanza kuhangaisha mwanadamu.
Ndio.
Wakati mwanadamu anapofanya dhambi, shetani mahali pale wanga anaachilia magonjwa.
Yes. Ndio.
Shetani anaachilia visirani.
Yes.
Shetani mahali pale anaachilia tauni.
Ndio.
Shetani wanga anaachilia kifo.
Yes.
Shetani wanga anaachilia kufika mwisho.
Ndio.
Shetani wanga anaachilia mahali pale kusumbuka na kuteseka.
Yes.
Lakini wakati mwanadamu anapotubu, wakati mwanadamu mahali pale anapojirudia na kumrudia Bwana, naye Bwana ni mwenye rehema na huruma na fadhili.
Ndio. Yes.
Yeye wanga anashuka na kuingia ndani ya mwanadamu, na yale magonjwa inaondoka ndani yake.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unaomwamini Yesu Kristo anapoingia ndani yako, anaondoa magonjwa, anaondoa laana, anaondoa visirani na anaondoa vifungo zote zinazotesa maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Waliteseka manake walifanya dhambi, waliteseka manake walimnung'unikia Mungu na Musa mtumishi wake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakanung'unikia Musa mahali pale, akauliza Musa, ni kwa nini ulitoa kule Misri?
Ndio. Ndio.
Maana kulikuwa na chakula, kulikuwa na makaburi. Shetani ashindwe.
Yes. Ashindwe milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale jangwani kulikuwa na kiangazi. Pale jangwani kulikuwa na kukosa maji.
Ndio.
Kulikuwa na kukosa chakula mahali pale.
Yes. Ndio.
Kulikuwa na kukosa matumaini.
Yes.
Lakini wakati walipomlilia Jehova tena, naye Jehova akawasikia na akawasaidia.
Ndio.
Na akashuka mahali pale akaondoa tauni.
Yes.
Jehova akashuka mahali pale na akawafungua kwa vifungo za mateseko, kwa vifungo za mahangaiko, kwa vifungo mahali pale za laana, kwa vifungo mahali pale za jangwa, na akaachilia utajiri na akaachilia uzima na akaachilia amani katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, Mungu akuondolee kila roho za nyoka za sumu zilikuwa na kuuma.
Ndio. Amen.
Roho za nyoka za sumu. Haleluya. Roho yote ya sumu ilikuwa na maisha yako, ili mahali pale usije ukaendelea.
Amen. Ndio. Yes.
Mungu siku leo mahali pale akuondolee na akapata kwa ajili ya uzima wa milele, akapata kwa ajili ya matumaini, akapata kwa ajili ya amani, akaachilie baraka, akaachilie kunawiri, akaachilie kuendelea, akaachilie kuinuka.
Amen. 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 Amen.
Usije mahali pale ukafika mwisho tena, usije mahali pale ukakosa matumaini tena, bali ukapata kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilikuambia ule wakati mwingine, wakati wa siku ya Wednesday iliyopita mahali pale, wakati Israeli alipotenda dhambi, Mungu akamlilia Mungu tena.
Ndio. Yes.
Mungu akamlilia Mwokozi alikuwa anaitwa Othnieli.
Ndio.
Na wakati Othnieli mahali pale alikuwa ako hai, Israeli mahali pale akawa akiwa katika amani.
Yes. Yes.
Maana yake Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Yeye ndiye alikuwa mahali pale akiongoza Israeli.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale muda wa miaka 40 Israeli mahali pale akawa akiwa katika amani.
Amen. Ndio. Yes.
Siku ya leo Othnieli siku ya leo amesema ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mwenye mahali pale ameinuliwa, ili mwenye atakayemkumbana na kumpokea na kumsadiki na kutii sauti yake na kumnyenyekea, akiingia ndani yake ataenda kuondoa mahangaiko, ataenda kuondoa mateseko, na yule mtu atakaa katika anga ya amani, maisha ya milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Inasema eternal to eternal, atakuwa na maisha ya milele.
Amen. Amen.
In the verse 16 inasema namna hiyo, atakayempokea yule mwana atakuwa na uzima wa milele, na ule uzima mahali pale hautaondolewa kwake, utakuwa ni uzima wa milele na milele.
Amen. Amen.
Verse 16. Mungu akapenda ulimwengu hivi akamtoa mwana wa pekee, ili atakayemtazama asije akapotea, bali akapate kuwa na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa hivyo maana jinsi Mungu akapenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
hata akatoa mwana wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, ili akapate kuwa na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Siku ya leo Yesu Kristo ametolewa.
Amen.
Haleluya. Na alikuwa pale pale msalabani.
Amen.
The Bible says pale msalabani alichukua magonjwa yetu.
Ndio. Yes.
Alichukua udhaifu wetu, akachukua laana zetu, akachukua masumbuko yetu, akachukua umaskini wetu, akajitwika pale msalabani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili atakayemwamini na kumkubali akapata kupokea uzima wa milele.
Amen.
Na anasema njooni kwangu enyi mnaolemewa mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitakupa pumziko la milele.
Yes. Amen.
Yesu anakuja siku ya leo na mizigo mizito. Wewe mahali pale unateseka na kusumbuka.
Ndio.
Wewe mahali pale unakosa usingizi.
Yes.
Wewe mahali pale unakosa matumaini.
Ndio.
Yesu anakuja siku ya leo ili akapata kuondoa roho ndani yako na akapata kuachilia matumaini mapya, akapata kuachilia ngano mpya, akapata kuachilia uzima wa milele.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ule uzima mahali pale hautaondoka, utakuwa ni uzima wa milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema utakuwa ni uzima wa milele na milele.
Amen.
Hakuna hata mahali pale atakayeondoa tena.
Amen.
Maanake atakuwa akitawala ndani yako na ataishi ndani yako milele na milele.
Amen.
Maana inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Yale ya kale mahali pale yameondoka.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako magonjwa yanaondoka.
Amen.
Yesu akiingia katika familia laana zinaondoka.
Amen.
Yesu akiingia katika familia mahali pale vita zinaondoka.
Amen.
Visirani zinaondoka mahali pale.
Amen.
Kifo inaondoka mahali pale.
Amen.
Uzima unaanza kutawala. Amani inaanza kutawala.
Amen. Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, Yesu apokee nafasi katika nyumba lako.
Ndio. Amen.
Yesu apate nafasi katika huduma lako.
Amen.
Yesu akapata nafasi katika watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya ndoa yako.
Amen. Amen. Amen.
Hautahangaika tena, hautalia tena, hautateseka tena, hautasumbuka tena.
Amen. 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 Amen.
Utakaa maisha ya furaha, utakaa maisha ya amani, utakaa maisha ya baraka, utakaa maisha ya kuendelea, utakaa maisha ya kunawiri.
Amen. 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 Amen.
Maanake Yesu akianza kutawala, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Shetani mahali pale wanga anaondoka, na yeye Yehova mahali pale anachukua usukani.
Ndio. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, Bwana achukue usukani katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Mungu achukue usukani katika nyumba lako.
Ndio.
Mungu akapata kuzuka ndani ya nyumba lako, na ile nyumba mahali pale akapata kuitawala, ili kapate kuwa na amani, ili kapate kuwa na baraka, ili kapate kuwa na ushindi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na zile baraka ni baraka za kudumu milele na milele.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuondolee laana siku ya leo, akapate kuondoa magonjwa, akapate kuondoa vita, akapate kuondoa mauti, akapate kuondoa laana.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akaachilia uponyaji wa kudumu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Maanake Yesu alikuja akapata kuleta uzima wa milele.
Ndio.
Hakukuja mahali pale akapata kuhukumu ulimwengu, bali alikuja akapata kuachilia haki.
Yes. Ndio.
Watu wa Mungu mahali pale wabaki wakiwa haki, wakiwa mahali pale wako na utukufu wa Jehova, wakapata kutangaza matendo ya Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Nilikwambia wakati mahali pale uko na magonjwa, wakati unateseka, hauna huzuni ndani yako, lakini wakati magonjwa yameondoka, wakati laana zimeondoka, wakati mahali pale masumbuko na mateso yameondoka, unapokea muujiza wa kutazama Yesu Kristo, na unakuwa mwisho mahali pale wa kumsujudia Yesu Kristo, ukasema hakika Jehova anaokoa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yangu siku ya leo mahali pale, Mungu akutendee muujiza.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie kutoka hapa siku ya leo, ukatoke na muujiza wa Jehova.
Ukitoka hapa siku ya leo ukatoke na muujiza wa Jehova.
Maisha yako isibaki kuwa kawaida tena.
Maisha yako yasibaki kuwa ya kawaida tena.
Hebu muulize kama unaamini.
Unaamini?
Maanake amesema atakayemwamini. Haleluya.
Amen.
Mpaka mahali pale ukapate kuamini.
Amen.
Kuna watu mahali pale wako na shauku. Kuna watu mahali pale wako na kujaribu.
Ndio. Yes.
Wacha kujaribu Mungu.
Amen.
Wacha kujaribu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Anataka ukapate kumwamini.
Amen.
Ukishamwamini anaanza kutenda katika maisha yako.
Amen.
Lakini the more mahali pale anajaribu, the more mahali pale huwezi kutendewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukishaamini moyoni mwako, amesema atakaye muamini asije mahali pale akapotea, bali akapata kuwa na uzima milele, akapata kupokea baraka zake.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo kuna kuchagua mahali pale. Hata ameambia Musa itakuwa atakayetazama, itakuwa mwenye atakayetazama.
Ndio.
Kama utapuuza kutazama mahali pale utakufa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ameambia Musa atakayetazama ile nyoka ya shaba, huyo ndiye mahali pale atapokea uponyaji.
Ndio. Amen.
Mstari wa 9 hiyo kifungu cha 21, Hesabu 21. Amesema atakayetazama, si kila mtu. So ukiona nyoka kwa sababu kutazama Yesu Kristo utakuwa kwa hiyo udhaifu wako ama kwa hiyo sumu imeingia ndani yako. Lakini kama utamtazama Yesu, haleluya, katika magonjwa yako mtazame Yesu, katika laana yako mtazame Yesu, katika vita zako mtazame Yesu, katika maskini yako na Yesu, katika laana zako na Yesu, na Yesu anakuwa mahali pale ya kuondolea, ukapata kubaki ukiwa salama.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Itakuwa atakayetazama.
Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Hata ikawa wakati nyoka wa sumu alipomuuma mtu, wakati alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama ulipuuza kutazama ile nyoka ya shaba mahali pale ungeweza kuishi tena.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Usipokubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, utakufa katika dhambi yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakufa katika laana zako.
Amen.
Utakufa mahali pale katika masumbuko yako.
Amen.
Hakuna mtu mahali pale atakuokoa.
Ndio.
Mwenye ako na wokovu ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yesu ndiye ako na uwezo wa kuokoa mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kulitolewa kafara za kondoo.
Ndio.
Wakatoa kafara za ndama.
Yes.
Wakatoa kafara za kuku.
Ndio.
Lakini mahali pale kondoo na kuku na ng'ombe na hata zile mbuzi haziweza kuokoa mwanadamu.
Ndio.
Mpaka wakati Mungu alipomtoa mwanawe pekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa kama kondoo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawa kama kondoo akasulubishwa mahali pale msalabani.
Amen.
Akachinjwa pale msalabani.
Ndio.
Ili atakayemtazama akapata kupokea wokovu wake.
Ndio.
Akapata kupokea uzima wake.
Amen.
Akapata kupokea baraka zake.
Amen.
Akapata kupokea urejesho katika maishani mwake.
Amen.
Siku ya leo mahali pale muone Yesu Kristo.
Amen.
Naye atakuokoa katika maisha yako.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ataponya hiyo ndoa yako.
Amen.
Ataponya nyumba lako.
Amen.
Ataponya kazi ya mikono yako.
Amen.
Yeye ataponya imani yako.
Amen.
Yeye ataponya huduma yako.
Amen.
Wacha kutumia mwili na kifua.
Ndio.
Wacha Yesu mahali pale ashuke ndani yako.
Amen.
Ili akapata kuponya maisha yako.
Amen.
Na wakati Yesu anapochukulia maisha yako, hautang'ang'ana tena.
Ndio. Amen.
Hautakaa kusumbuka na wanga tena.
Amen.
Manake mahali pale atakueleza katika utakatifu wake.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa hivyo chaguo ni lako mahali pale ukapate kuchagua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo mkubali Yesu Kristo akuokoe.
Ndio.
Ama ukubali mahali pale ukufe katika dhambi yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni juu yako mambo ni mawili.
Mawili.
Mambo ni mawili mahali pale. Hivyo kubali Yesu Kristo akuokoe.
Ndio. Ndio.
Ama mahali pale ukufe katika dhambi yako.
Amen.
Ama ukufe katika maovu yako.
Ndio.
Lakini ukishamkubali Yesu Kristo, yeye ni mwingi wa rehema na huruma.
Yes. Ndio.
Atakusamehe na atakurejesha katika wema wake.
Amen.
Atakurejesha katika baraka zake.
Amen.
Atakurejesha katika uzima wake.
Amen.
Atakurejesha katika huduma yake.
Amen.
Atakurejesha katika ndoa yako.
Amen.
Atakurejesha katika kazi ya mikono lako.
Amen.
Na mahali pale utaendelea vizuri.
Amen.
Na utakuwa na maisha ya furaha.
Amen.
Utakuwa na maisha ya baraka.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Amesema Yohana katika Yohana 1:11 mahali pale. Alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea.
Ndio.
Lakini wale wote waliompokea aliwapa the power and the grace to become the sons and the sons in his kingdom.
Yes. Amen.
Akawapa uwezo na mamlaka ya kuwa wana katika ufalme wake. Wale wote waliompokea Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale waliompokea nani?
Yesu Kristo.
Wale waliopokea Yesu Kristo, he gave them the power and the authority to become the sons in his kingdom.
Amen. Ndio.
Na akawapa uwezo wa kurithi baraka zake.
Yes.
Akawapa uwezo mahali pale wa kurithi mali zake.
Ndio.
Lakini wale waliomkataa Yesu aliwafungia kule nje.
Ndio.
Alisema ondokeni kwangu maanake siwajui. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake walipatikana mahali pale kama hawajajiandaa.
Yes.
Waliokuwa wamejiandaa, Yesu akasema njooni kwangu mliotengenezewa ufalme na walio mbinguni.
Ndio. Yes.
Mkapata kufurahia ndani yangu.
Ndio.
Maanake nilikuwa na njaa mkaja mkanipea chakula.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anasema walio wake alikuja kwao, lakini hawakumpokea wakamkataa.
Ndio. Yes.
Bali waliomkubali aliwapa the power and the grace to become the sons and the sons of the kingdom.
Ndio. Amen.
11.
Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake wala wale wake hawakumpokea,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana, ndio wale wanaoliamini jina lake, si kila mtu.
Ndio wale waliaminio jina
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale tu walioaminia jina lake.
Amen.
Yeye ndiye aliwapa uwezo na mamlaka ya kurithi katika baraka zake.
Amen.
You have the right to inherit katika baraka za Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Wakati utakaomwamini na kumkubali kama mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unapomkana na kumkataa, Shetani mahali pale atakutomea.
Ndio. Yes.
Shetani mahali pale atakuangamiza.
Ndio.
Shetani mahali pale atakutumia vibaya.
Yes.
Shetani mahali pale atakuondoa katika neema ya Bwana.
Ndio.
Ili akupepete kule nje akumaliza kuangamiza.
Yes.
Lakini kama utasikia sauti ya Bwana, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na ukapata kumrejea Jehova.
Ndio.
Yeye ni mwingi wa huruma na rehema, atakusamehe.
Yes.
Atakutakasa, atakusafisha.
Ndio.
Atakurejeshea baraka zako.
Yes.
Atakurejeshea anga yako.
Ndio.
Atakurejeshea maombi yako.
Yes.
Atakurejeshea huduma yako.
Ndio.
Atakurejeshea kazi yako.
Yes.
Atakurejeshea ndoa yako.
Ndio.
Atakurejeshea uaminifu wake.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Ili ukapate kuwa na haki ya kula katika mema yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliokuwa na haki ya kula katika mema yake ni wale waliaminia, wale waliotembea katika njia zake.
Amen. Amen.
Wale mahali pale waliokubali.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasikia sauti yake wakamtii mahali pale.
Amen.
Aliwapa that grace and that privilege.
Ndio.
And that authority and that power.
Yes.
So that they can inherit katika baraka zake.
Amen.
Ambazo ni baraka za kudumu milele na milele.
Amen.
Na usema na Yesu asikie na akatusaidia.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
So tukiomba siku ya leo mahali popote uliko, hiyo neema itaanza kuingia ndani yako.
Ndio. Amen.
Yesu Kristo ameinuliwa.
Amen.
Na Yesu Kristo yuko mahali pale karibu na wewe.
Amen.
Na mtazama atakuokoa katika anga unapitia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anga mahali pale inafanya ukapate kulia.
Ndio.
Yesu Kristo yuko mahali pale akuokoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo yuko Mahali pale akapata kuponya maisha yako.
Ndio.
Akapata kuponya nafsi yako.
Ndio.
Yesu ako mahali pale hataki kufa katika sumu ya nyoka ya sumu mahali pale.
Ndio.
Anataka mahali pale uzima uingie ndani yako.
Amen.
Ambao ni uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hahitaji Yesu aukae mahali pale jangwani.
Ndio.
Kuna mahali amekuandalia, mahali kuna baraka.
Yes.
Na anahitaji ukapate kuwa mtoto wake ama mwanawe pekee.
Ndio.
Ili ukapate kuwa na uwezo wa kurithi katika baraka zake.
Amen.
Katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Ambao kuna maziwa na kuna asali.
Amen.
Pale Kanaani kuna vitu vizuri.
Ndio.
Pale Kanaani kuna baraka.
Yes.
Sijui kule nje unafanya nini?
Ndio.
Toka kule nje ingia ndani.
Amen.
Maana kule nje kuna wanyang'anyi. Kule nje kuna wezi.
Ndio.
Kule nje kuna wauaji.
Yes. Ndio.
Kule nje kuna washerati.
Ndio.
Kule nje mahali pale kuna wachawi. Na wale watu watakuua.
Yes. Ndio.
Yesu anasema njoo kwangu ili ukapata kupokea uponyaji na ukapata kupokea uzima milele.
Yes. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilikuombea siku ya leo. Ukiwa na hali ya kuamini, Mungu atakurekeshea maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakurekeshea maisha yako.
Yangu.
Na hutakaa maisha ya kuhangaika tena. Lakini kama hutaamini.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama utaamini utakaa maisha ya kuhangaika.
Amen.
But you are going to believe today, tukiomba na siku ya leo.
Ndio.
Mungu atakurekeshea maisha yako.
Amen.
Mungu atakurekeshea uzima wako.
Amen.
Atakurekeshea baraka zako.
Amen.
Maanake anasema akapenda ulimwengu, akatoa mwana wa pekee anayempenda, ili atakayemkubali na kutii sauti yake, atakayempokea moyoni mwake, asije akafa bali akapata kuwa na uzima wa milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu